Yanga ni kama wameshtukia kitu vile, ni baada ya mabosi wa timu hiyo kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja kiraka wake Mkongomani Yannick Bangala na kufikia miaka miwili ya kuendelea kukipiga katika kikosi chao. Hii ikiwa ni siku chache tangu tetesi zienee za kuwa kiungo huyo mkabaji wa timu hiyo Mkongomani Mukoko Tonombe kugomea kuuzwa kwenda TP Mazembe ya nchini DRC. Bangala alijiunga na Yanga katika msimu huu akitokea FAR Rabat ya nchini Morocco baada ya kuvunja mkataba wa kuendelea kukipiga huko kabla ya kutua Jangwani. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ameiambia Mandai kuwa kiungo huyo wiki mbili zilizopita mabosi wa timu hiyo walimuongezea mkataba wa mwaka mmoja na kufikisha miaka miwili baada ya ule wa awali kubakiza miezi 6. Bosi huyo alisema kuwa viongozi wa timu hiyo walishtukia kuwepo kwa mazungumzo ya klabu yake ya zamani FAR Rabat aliyokuwa anaichezea. Aliongeza kuwa pia uongozi wa timu hiyo ulishtukia kuzidiwa ujanja na watani wao wa jadi ambao ni Simba walikuwa wakimuhitaji kiungo huyo. Na nukuu, Yanga ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji wake ambao mikataba yao imebakisha miezi 6, na kati ya hao yuko Bangala ambaye tayari tumeshamwongezea mkataba wa mwaka mmoja. Bangala alisaini mkataba wa mwaka mmoja baada ya viongozi kuhofia kiwango chake kuwa kikubwa zaidi, ndipo wakajiridhisha kumwongezea mkataba wa haraka ili kuwa na wakati mzuri katika kikosi hicho cha Yanga. Kikubwa viongozi walihofia kutokea kile kilichotokea kama cha Bernard Morrison ambaye walimpa mkataba wa miezi 6 wakati inaelekea kumalizika haraka Simba wakamwahi na kumsajili, alisema bosi huyo. Sasa hizi ni taarifa ambazo zinahusiana na timu hiyo, lakini baada ya kutafutwa kwa ofisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli kuzungumzia swala hilo hakuweza kupokea simu yake mkononi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali.